Nafasi yenu, mujitume pale kwa digital jobs. We have a program for you. Ya mwisho, mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, tuko na nafasi ya kufanya kazi in different parts of the world. We have signed bilateral labor agreements with different countries. Today, a young person from Kisumu or Siaya or Homa Bay or any other county in the Republic of Kenya can work outside Kenya because the government of Kenya has secured opportunities for us to work anywhere in the world. And as I talk to you, we have 538,000 young people who are working outside Kenya in just the last 3 years. And many more are leaving every day. They are going to have work for 2 years, 3 years, come back to Kenya and help us grow our economy and build our nation. Kwa hivyo mimi nawaeleza vijana wa Kenya, musikubali wale watu hawana Agenda ya kutupeleka mahali popote. Tunataka kama wako na Agenda bora kuliko sisi, watueleze ni Agenda gani wako nayo. Don't tell us you are going to drive the country backwards into 10 years. Tell us how we are going to move the country forward. Kwa hivyo mimi nawauliza vijana wa Kenya, na nataka vijana wa Kenya munisikize vizuri. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze form ni kujituma. Tuko na nafasi ya kazi kwa affordable housing. We have 500,000 young people working there. As that program continues to roll out, we will reach a million young people. Number two, tuko na kazi pale kwa digital jobs. We continue to expand our fiber optic. We continue to expand our ICT hubs. We have 300,000 young people working today. We want to get to a million. Mujitume kwa digital jobs. Number three, we have a program on export of labor. As we talk to you, in the last 3 years, 538,000 young people are working outside Kenya. All you need to do is to use your phone. Enda kwa mtandao katika National Employment Authority portal na utapata nafasi ya ajira hapo, utafanya kazi nje, utalipwa na dola, utaleta pesa nyumbani, tutaendesha taifa letu, wewe ujitume. And number four, unaweza kwenda hash ama *254# uende katika program ya Nyota. Tuko na four different programs, ujipange na hapo. I want to say, for the avoidance of doubt, there has never been a much more comprehensive program of the empowerment of the young people of the Republic of Kenya than what we have today. It is deliberate, it is intentional, it is practical, it is real. Na ndio sababu mimi nawauliza vijana wa Kenya, we are transforming this nation one step at a time. Na mambo itabadilika, Kenya itabadilika na tutasonga mbele kwa pamoja. Vijana hoye! Tumekubaliana? Vijana wa Kisumu mko tayari? Vijana wa Homa Bay mko tayari? Vijana Siaya mko tayari? Mko tayari? Sasa Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni sasa ama eh? Ni sasa. Na kama sio sasa, ati kama sio sasa, ati kama sio sasa, ni sasa hivi. Nyinyi mko tayari? Wacha mimi naulize. Najua kuna majamaa huko hawana vision, hawana Agenda, hawana mpango, hawana maono, hawana sera. Mimi nataka niulize nyinyi, mko na mpango ya hii pesa? Mko na mpango ya hii pesa? Mimi nataka nisikie, mko na mpango ya hii pesa? Mko na mpango? Mumeshafikiria vizuri? Hebu nione wala wanasema ati tuko na mpango, si ndio? Basi mimi nataka niwaambie wajamaa wale tunashindana na wao, na wao pia wawe na mpango, si ndio? Kwa sasa mpango hawana, sera hawana, Agenda hawana, nyota, akili Basi, mnajua leo ni siku ya vijana, si ndio? Si leo ni siku ya vijana, na tuko na youth leader mkubwa, si ndio? Kiongozi wetu, party leader wa chama ya ODM, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, atusalimie.